Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 16 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Makrina Bikira. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 5 hadi aya ya 18. Na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 42. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 42. Baadhi ya waandishi na Mafarisayo walimjibu Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala akitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, Yesu ni mkuu kuliko Yona. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunaona baadhi ya Mafarisayo wanamjibu Yesu wakisema kwamba wakimuomba Bwana wetu Yesu Kristo awape ishara kutoka kwake. Wao walitamani kuona ishara zaidi ili waweze kumwamini kama yeye ni mwana wa Mungu. Mpenzi msikilizaji, hawa Mafarisayo na waandishi hawakumtambua Yesu, na hivyo tunawaona wanahitaji ishara zaidi ili waweze kumwamini Yesu. Lakini ukweli ni kwamba hata Yesu angewapa ishara nyingine zaidi, hakika wao wasingeweza kumwamini. Licha ya yeye kuponya wagonjwa wengi, vipofu kupata kuona, mabubu kusema, kufufua wafu na kutenda miujiza mbalimbali, bado ishara hizo hazikufua dafu kwao. Na ndiyo maana waliweza hata kumtuhumu kwamba yeye anatumia Beelzebuli, yani mkuu wa mapepo, kuweza kutoa pepo. Hivyo wanapotafuta ishara, Yesu mwenyewe anawapa habari za Yona, jinsi alivyotoa ishara. Anatuambia kwamba Yona mwenyewe alikaa muda wa siku tatu katika tumbo la nyangumi, lakini Yona akufa. Ingawa watu walidhani kwamba amekufa, lakini Yona akufa. Lakini nyangumi huyu alitumika kama lugha ya picha au kama chombo cha kumfanya Yona atubu na kwenda kupeleka ujumbe Ninawi ili watu wa Ninawi waweze kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Walitubu kweli na kubadili maisha yao. Lakini hebu tuangalie giza ndani ya tumbo la nyangumi mwishoni limekuwa ni baraka na ishara ya daima, ambayo ishara ya Yona ilikuwa ni ishara ya kifo cha Yesu, kifo cha mwili wake kukaa siku tatu katika ardhi, na baadaye kufufuka. Hii ndiyo ishara ambayo Yesu anatoa na ambayo ataendelea kutoa kwangu mimi na kwako wewe. Ishara hiyo ni ishara ya matumaini makubwa tukiitazama mimi na wewe katika upana wake. Tunaalikwa basi sisi tusiwe ni kizazi cha kutafuta ishara ya miujiza, kwamba ili tuweze kumwamini Yesu lazima atutendee miujiza. Tusiwe kama hawa waandishi na Mafarisayo. Muujiza tosha ambao tunaupata mimi na wewe ili tuweze kumwamini Yesu ni muujiza wa maisha yetu. Ukiangalia maisha yako, ukiangalia maisha yangu, ni muujiza tosha. Jinsi Mungu mwenyewe anavyotupa pumzi, Mungu mwenyewe anavyotubariki katika baraka zake. Yesu mwenyewe anatupa neema zake. Ndiyo maana mimi na wewe tunaendelea kuishi mpaka leo hii. Sio kwamba tunastahili sana, hapana. Lakini cha ajabu sasa, tunahangaika kutafuta ishara ya miujiza ili tuweze kumwamini Yesu. Ndiyo maana hata Wakatoliki sisi wenyewe tunahangaika kutafuta miujiza kwa makanisa mengine na kumsahau kwamba huyu Yesu ni mkuu kuliko hata hao ambao tunahangaikia kwenda kuwatafuta manabii, kuwatafuta sijui wachungaji, sijui kuwatafuta mitume, ili tu tupewe ishara ya miujiza fulani ndio tuweze kumwamini. Huko ni kutapatapa kwa imani. Kristo ni mkuu kuliko Yona. Kama Yona aliweza kumezwa na akapona, ishara hiyo itufundishe kwamba Yesu anaweza kututendea mambo yote, maana yeye katika umungu wake ndiye aliyemfanya hata Yona kumezwa na kutolewa. Kumbe tusihangaike kutafuta miujiza kwa makanisa mengine, tusihangaike kutafuta miujiza kwa wachungaji, kwa mitume, kwa manabii, bali tubaki na imani yetu. Kristo aliyepo katika kanisa letu ni mkuu. Kristo ukimwamini, ishara nyingi zitakuja kwako. Wengi wetu tunatafuta ishara ya kupata watoto, tunatafuta ishara ya kupata mali kwa haraka haraka, tunatafuta ishara ya kuolewa, tunatafuta ishara ya kufanikiwa kwa haraka, na tunatafuta ishara ya kuoa. Kristo ni mkuu katika maisha yetu. Tumtegemee yeye siku zote, yuko tayari kutusaidia na kututoa katika tanuru la kuto kumwamini yeye. Tuombe neema za Kristo kwa maombezi ya Mtakatifu Makrina Bikira, atuombee kwa Yesu ili tuweze kumwamini Yesu. Yesu mwenyewe katika maisha yetu sisi kama wanadamu na wafuasi wake atatenda miujiza tunayotamani katika maisha yetu na sio kutapatapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakuwa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia wiki njema, Jumatatu njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.